Jumuisha mikoa kama mitano. Moja, mkoa wa Iringa; pili, mkoa wa Njombe; tatu, mkoa wa Songea; nne, mkoa wa Mbeya; tano, mkoa wa Songwe. Hivyo basi, naomba nichukue nafasi hii nikukaribishe mkuu wa mkoa, punde utakapokuwa umepewa nafasi utufungulie mashindano haya yanayoendelea mbele yetu. Usituchoke. Sisi sio wanasiasa, itifaki hatuzijui, sisi ni wanamichezo. Kama unavyoona michezo yenyewe, sisi tunamalizia muda wetu, tunatafuta tu namna ya kufanya mazoezi tusije tukapatwa na maradhi nyemelezi.
Mimi kwanza na mimi niungane na wenzangu kuwapongeza sana hawa wenzetu kwa kufanya jambo hili jema, lakini wamefika mkoa wetu. Kufika hapa pia ni moja ya chachu ya kukuza michezo, lakini pia kuwapa nafasi wajasiriamali waweze kufanya biashara yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu muda sio rafiki, naona kuna timu hapa 13, pengine zote zinatakiwa zicheze. Nisipoteze muda, naomba nikunyanyue mkuu wangu. Karibu sana uongee nao, najua wewe ni mwanamichezo, ni kijana kama wao. Wewe ni mkuu wa mkoa mgeni, umekuja hapa una siku chache, ratiba hiyo ulikuwa huijui, lakini kwa mapenzi yako juu yao ukasema lazima uje uzungumze nao. Karibu sana mkuu.
Moja, niwapongeze sana kwa jambo jema mnaoendelea kulifanya hili la michezo ya veteran. Jambo hili kama malengo yake mlivyoyaweka, moja, linakuza ujirani mwema, lakini pia linakuza mahusiano kati yetu, lakini kubwa linajenga afya ya miili yetu. Nafahamu mashindano haya mnashiriki wengi ni wachezaji wa zamani, lakini pia kuendelea kucheza mnaleta hamasa kwa vijana wetu kuendelea kushiriki kwenye michezo. Michezo pamoja inaimarisha ni afya, lakini pia inakuza uchumi. Leo timu 13 kuwa hapa Songwe, kuwa hapa Mbozi, mmetuletea uchumi mkubwa sana. Asanteni sana, kwa sababu mnalala hapa, vyumba vya kulala vimejaa, mnakula hapa, mnakunywa hapa, wajasiriamali, mama ntilie, babalishe wanapata kipato, si ndio eh? Kwa hiyo ndio maana michezo inakuza uchumi, ni ajira pia. Kwa hiyo hongereni, na nipende kuwatia moyo, tuko pamoja na iendelee. Kama leo imekuwa Songwe, iendelee na mikoa mingine, na tutakuja huko ambao mwakani ambayo itakuwepo. Jambo hili lisiishie kucheza tu, kwamba huko mbeleni mnakofanya ni vizuri, mnakofanya popote mnapokubaliana kupanga, mkaacha alama yoyote mtafikiria nyinyi katika kuchangia yani huduma za wananchi pale, ili hata mkiondoka wananchi wataendelea kukumbuka yani ujio wenu na uwepo wenu na ushiriki wenu katika michezo. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu, kwanza tuwashukuru sana wafadhili wetu. Najua kuna wafadhili mbalimbali wa mashindano haya, si ndio jamani? Tunawashukuru wote waliotuchangia na kufanikisha mashindano haya, lakini hasa mfadhili mkuu kampuni ya Asasi na GDM. Tuwapongeze sana. Ila leo mmenivizia. Yani kwa sababu na mimi ni mwanamichezo. Mngenipa taarifa mapema tungekuwa uwanjani wote na timu yangu ya veterani ya Vwawa ama Tunduma. Dakika 45 ningechezea timu ya Tunduma, dakika 45 ningechezea timu ya Vwawa. Mwakani mnipe taarifa mapema ili na mimi niwe nijiandae vizuri. Asanteni sana. Kwa kusema hayo, mashindano haya nimeyafungua rasmi. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa wingi.